How is everything, brother?
Everything is good.
You good?
Yeah, alhamdulillah.
Okay. You speak a little Swahili?
Yeah, kidogo naongea.
Kidogo.
Yeah, kidogo.
So tomorrow you'll be facing Young Africans.
Yeah, inshallah.
What's your state of mind right now?
Yanga is a league, it is a team of Tanzania Premier League. Huh? You know, Kagera Sugar position the table is not good. So tomorrow we come here with the mind to get some point and going for looking another point in with another team. The next game Singida. So the game tomorrow for us will be like a normal game. So we are coming here tomorrow, inshallah, we play our best football. We take 3 points or we take 1 point. With all the respect that we have for Yanga, then we focus on the next game.
Okay, I really need to understand facing Yanga, it needs a lot of good chemistry between new players, Kagera Sugar players. What can you say about your chemistry with other players?
You know, you now you are putting the pressure on us. I think for me personally, facing Yanga is a normal game because I am among the players that has won Yanga twice. So I'm used to play this game. For us, what I can say, we are coming to play with no pressure. You know, the pressure is on Yanga side. So we are coming try to get something from this game.
Okay, so what's your biggest fear about tomorrow's game?
I have no fear about tomorrow game. We are not going to play against Real Madrid. We play against Yanga. With all the respect that I have for them, I have no fear. It's a normal game.
Okay, what's the player that you think that you should be watching out in Yanga squad?
The whole team is a good squad. Eh? There's no player specially. You know, like Yanga, like Kagera Sugar also, two team full of good players. So I think the best will win the game because Kagera Sugar also is ready with good squad, good talent. For me, I don't. We are not coming here tomorrow to look a player specially. We are coming here to get result tomorrow, inshallah.
Okay, thanks a lot. Kiongozi.
Fresh.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
Kwanza pole na mazoezi.
Asante.
Kagera Sugar, this is Young Africans.
Yeah.
E bana, akili yako iko wapi sasa hivi? Yaani akili yako iko wapi sasa hivi? State ya akili yako, nini unafikiria sasa hivi? Imepikwa na utulivu?
Akili yangu ipo tulivu. Mwili wa moto, akili ya baridi. Kwa hiyo nipo tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo nimejiandaa kwa kila kitu katika mchezo wetu wa kesho.
Unadhani connection yenu na connection yenu, chemistry yenu wachezaji kama wachezaji kwa sasa hivi ipo katika, unaipa asilimia ngapi? Kwa sababu najua kushinda game yoyote dhidi ya timu yoyote lazima nyie kama wachezaji Kagera Sugar kuna namna fulani muunganiko wenu uwe sawa. Nyie muunganiko wako na wenzako Kagera kama Kagera unaiona imekaaje?
Muunganiko upo vizuri eh? Kwa sababu ukizingatia ni timu tumejiandaa, tumekuwa na muda wa kujiandaa after mapumziko yale, tumerudi kama timu tumejiandaa na tunashukuru Mwenyezi Mungu, kuna maingizo mapya yameingia, tumejiandaa nao pamoja. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kila kitu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Okay, so far najua sasa hivi mnajaribu kuangalia kuchukua kila alama tatu zinazokuja mbele yenu.
Yeah, ndio.
Ni namna gani mmejipanga kufanikisha hilo?
Tumejipanga kwa sababu kwanza tupo sehemu nzuri katika msimamo wa ligi, na maana yake kila mechi ambayo tunacheza lazima tuhakikishe tunapata point, na tunasema kwa lugha nyingine kila mechi ni fainali na lazima upate matokeo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri ukizingatia hayo tuliokuwa niliyosema, afu pia tumejiandaa kukabiliana na wapinzani ambao tunakutana nao, kwa sababu tunajua tutakutana na wapinzani wengi wagumu. Hamna mpinzani atakuwa rahisi, kila mpinzani atakuwa mgumu kwa sababu ana play part yake. Kwa hiyo na sisi kama timu, technical bench pamoja na wachezaji tumejiandaa vizuri pia kukubaliana na kile kitu ambacho chochote kitakachotokea kwa duru hili la pili, kwa sababu tupo katika sehemu nzuri. Ili tutoke huku tulipokuwepo tusogee juu zaidi.
Nguvu ya Yanga iko wapi mnadhani?
Mimi naamini nguvu ya Yanga ipo kila sehemu. Kila sehemu, kwa sababu kwanza ukizingatia kwa mfano kama kwa mchezo wa kesho tunakuja kucheza away. Away tuna lazima tukutane na ugumu ambao tutakutana nao. Wachezaji ni experience, wachezaji wa Yanga, wachezaji wazuri wenye uelewa wa haraka kufanya jambo ambao ukifanya makosa atakuja kuadhibu. Alafu pia fans ni sehemu kubwa sana ya Ya kufanya wao waweze kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunajua ukubwa wa Yanga upo sehemu zote, the way ambavyo unavyokutana nao.